Chausiku, eti ni kweli yule rafiki yako amepata mimba?
Ndiyo mama.
Tafadhali sana mwanangu, naomba uwe makini usije ukanitia aibu.
Usijali mama, nitajitahidi kuwa makini japokuwa kuna wababa wasumbufu sana huko njiani.
Hawa wanaume wasumbufu wakikufuata, walete kwangu.
Sawa mama.
Samahani binti.
Bila samahani.
Eti wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi ni mwanafunzi, si unaona kabisa nimevaa uniform.
Uniform nimeziona, ila nimekuuliza ili nijiridhishe kama kweli wewe ni mwanafunzi.
Haya, tayari umeshapata jibu.
Kusema kweli, tangu nizaliwe sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe.
Hebu acha uongo wewe baba, sema unachotaka kusema, acha kujizungusha zungusha.
Okay, mimi nimekupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
We mzee, unapata wapi ujasiri wa kumtongoza mwanafunzi hadharani?
Hebu punguza sauti usije ukanijazia nzi. Kwani mwanafunzi hana hisia? Wewe si ujibu tu na kupenda pia, kama na wewe umenipenda tumalizane.
We mzee, ni nani alikufundisha kutongoza?
Sijafundishwa na mtu yoyote. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu sidhani kama utapata msichana yoyote kwa hizo saundi zako zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Basi niambie, wewe unataka nikutongozeje?
Wewe kama huwezi kutongoza, nenda kajifunze, usinichoshe mimi na maswali ya kijinga.
Sasa mbona na wewe unapiga kelele? Si tunaelewana tu.
Achana na mimi wewe mzee, kabla hujajutia.
Siwezi kujutia kumpenda msichana mzuri kama wewe, na niko tayari hata kwenda jela kwa ajili yako.
Kama uko tayari kwenda jela kwa ajili yangu, kweli utakuwa unanipenda.
Ni kweli mimi nakupenda. Kwa hiyo vipi, umenikubalia?
Ndiyo, nimekukubalia, ila kuna vitu nataka uninunulie kwanza.
We sema chochote unachotaka, mimi nitakununulia.
Basi twende dukani.
Karibu.
Asante.
Nikuhudumie nini?
Mimi wala sihitaji chochote, ila nilikuwa nataka umpatie huyu binti chochote anachohitaji.
Wewe Chausiku, huyu ni nani?
Mimi wala simjui, nilikutana naye tu njiani wakati natoka shule, akaanza kunitongoza.
Yaani kila siku kesi za mimba haziishi mashuleni. Kumbe ndio wewe unayetia mimba wanafunzi.
Tafadhali mama, ongea taratibu usije kunisababishia matatizo.
Usiniambie niongee taratibu, na nitahakikisha unaenda jela kwa huu upuuzi unaofanya.
Usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu huyu binti ni ndugu yangu na ninamfahamu yeye pamoja na wazazi wake, ila yeye hanifahamu kwa sababu nilimwacha akiwa mdogo sana.
Una uhakika unamfahamu huyu binti?
Ndiyo, namfahamu.
Wewe ni nani kwake?
Mimi ni mjomba wake. Kwanza unaniuliza maswali yote haya wewe kama nani?
Mimi ni mama yake mzazi.